Kukaa wakamtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ana mazoea hayo, moyo wake umelainika. Inapokuja Ramadhani anapata furaha ya ajabu. Anakuwa yumo ndani ya saumu, lakini yupo katika starehe ya ajabu. Inapoondoka Ramadhani anaingiwa na huzuni. Sio sisi ambao tunafunga tunafikiria futari na kulala. Wakati tunakaribia kumaliza Ramadhani tunafikiria sikukuu na sherehe zake. Haya mambo mawili ndio yanatushughulisha. Mtu anaamka asubuhi mpaka jioni anatafuta futari, kwa sababu yeye kafunga. Huyu mja amefunga, huyu anahangaika kutafuta futari. Hivi siku zote unakula wapi? Hivi kuna nani ambaye ameona kuna sehemu labda ugali na maharage au ugali na dagaa vimeharamishwa Ramadhani? Hivi ugali na dagaa ni haramu Ramadhani? Ukifuturu ugali na dagaa utakufa? Kwa nini basi tunazichuna nyuso zetu? Wewe upo katika ibada tukufu. Somo, ndugu zangu Waislamu, ni ibada maalum kwa watu maalum yenye malipo maalum. Saumu inatakiwa kuienzi, uibebe kama yai, usije ukaiharibu. Leo ndani ya saumu unafanya maasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wale wenye tabia ya kuombaomba siku ya Kiyama watachunwa ngozi za nyuso zao. Wewe unageuza Ramadhani ndio mtaji wa kutembea kila sehemu unaomba, tena unaomba kuliko shida yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapoomba imebidi, hakuna budi, yani umebanwa, basi isizidi shida ulio nayo. Leo hii mtu anageuza contract from morning mpaka jioni, yeye yuko hivi, naomba futari, naomba. Wewe wapi Mwenyezi Mungu ataikubali saumu yako kwa mtindo huu? Wewe upo katika ibada takatifu, alafu bado unamuasi Mwenyezi Mungu humo humo, unategemea nini? Hadha.